Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, ni tena tumekutana kwa zote mazatu mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na video moja, ni kipande cha video kutoka kwenye video ya kwake ZUCHU ambayo inaitwa Utaniua. Hii video kikweli imeweza kupata comments nyingi sana. Na peji nyingi za udaku zimeweza kuiposti video wakijadili sana jinsi ambavyo DIAMOND alikuwa akimchezea ZUCHU na akimfanyia manjonjo. Tunataka ni wanasema kwamba behind the scene. Mambo yalikuwa ni moto kweli kweli. ZUCHU mtoto kalegea, Mondi pia anaonyesha ufundi wake. Unakwambia ndo maana ZUCHU anasema kwamba wewe utaniua, kwa sababu DIAMOND inaonekana huyu mtoto anampatia kweli kweli na anamwezea. Kwa ZUCHU hana ujanja. DIAMOND huwa anajisifu pia kwenye mambo ya mizagamuo ni fundi kweli kweli. Kwa hiyo huenda ni kweli ni fundi kwa sababu mimi sijui. Huenda ni fundi kama ambavyo yeye mwenyewe anajisifia kwamba kwenye masuala ya mizagamuo yeye yuko vizuri, yuko safi safi zaidi. Huenda ni kweli au ni uongo. Mimi sijui by the way. Ila wakina Wema Sepetu ndo mashahidi. Kina Hamisa Mobetto ndo mashahidi. Sasa hii video bana imeweza kupostiwa na watu wengi wameweza kutoa komenti zao hapa wakimwambia ZUCHU akiona hizi video anakuwa anaumia kwelikweli endapo mwanaume ataamua kumwacha. Video kama hizi ndo huwa zinawariza wanawake kwa wanaume. Zile moments ambazo mlikuwa mnaishi vizuri, mnafurahia penzi lenu, mnaenjoy, mnashikana shikana, mnabebana, mnaoga wote. Kiukweli inakujaga mwisho wa siku kuanza kuumiza sana. Inaanzaga kuumiza sana. Ukianza kufikiria mlikuwa mnafanyana majitu maniaje, lazima ujisikie vibaya sana. Lakini ZUCHU na DIAMOND unaambiwa si wa kuachana leo wala kesho. Babu Tale anakuambia kwamba yeye anavyomuona DIAMOND na ZUCHU ni kuelekea kwenye ndoa kabisa. Yaani ni watu ambao wanaona watafunga ndoa no matter what. Sasa mtu angalia kwanza video afu tuone pia watu wasema nini kwenye comments baada ya hiyo video kuwa imepostiwa. Kama utakuwa kuangalia, wasema binti yangu akiwa mwanamuziki nitoeni kafara nimekaa pale. Yaani mwanangu akija kuwa mwanamuziki nitoeni kafara nimekaa pale. Wasema kwa sauti gani pumzika huko. Wasema kwamba tutakupa bwawa la mamba, mamba kutoe kafara. Wasema kwamba nyie mnavyomrusharusha hivyo nimejikuta namkumbuka bebi wangu jamani. Napenda kurusha rusha jamani hivyo. Anafananisha na chapati za kumimina jamani. Maana nikitoka hapo viungo vyote vimeparalyze. Maana si kwa zoezi hilo la mrusho. DIAMOND inaonekana ni fundi kwelikweli wa haya mambo. Kumeshajitokeza na wengine mashabiki wa DIAMOND anakuambia itakuwa DIAMOND kweli ni fundi wa haya mambo. Kwa sababu nimeangalia hii video mara 9, nikienda peponi basi mimi sijui kama nitafika. Basi kwamba mie ninayeangalia nimenyenyeka. Sasa sijui wewe ilikuwaje kama hawakuzima kamera. Mwisho wa siku mizagamuo ikafata. Wasema hakuna njia ya kuwa msanii, nimechoka kuwa shabiki. Nataka na mimi niwe msanii, tukutane kina DIAMOND huko huko angani. Maana hizi raha ambazo wanapewa kina ZUCHU natamani na mimi pia nizipate. Huyu msanii anataka ni mtoto wa kike lakini anataka kuwa msanii na apate raha ambazo anazipata ZUCHU. Manake anavutiwa sana na jinsi ambavyo akina DIAMOND Platnumz wanavyokuwa wanachezea watoto wa kike, wanawashikashika vitu kama vile. Kwa hiyo pia anatamani sana, anatamani kuingia kwenye hiyo njia. Huyu anasema kwamba anasemaje huyu? Huyu anasema kwamba kweli wasanii wanafaidigi sana. Wanasema kwamba nye ZUCHU anaenjoy sana kwa kweli. Wanasema kama jiachia katoto ka watu kama Mbosso yupo kwenye beseni. Wanasema kwamba Simba anamuonea ZUCHU, atamuua ZUCHU, si size yake, aje kwetu sisi makunumbembe. Wanasema mambo ni yapendayo haya. Hebu naomba Fantana naye pia aje afanyiwe hivi na DIAMOND Platnumz kama kweli na yeye anajiita ni pisi ya Mondi.
Wasa kwamba unatamani sasa kwamba kumbe ile nyimbo inamuonyesha ni kweli Mondi hapa alitaka kunyo Wasa kwamba wanatufundisha nini sasa? Kwa mfano sisi na watoto wadogo wanatufundisha nini kwa mfano? Wasa kwamba nimecheki hii YouTube Mondi alisimamisha. Wasa kwamba jamani hapo ZUCHU I say. So ndio maana Video King kawa yeye, maana ZUCHU ni mke wa mtu. Hawezi DIAMOND kukubali kumuona mwanamke wake anachezewa na mwanamume mwingine kama hivyo. Asingekubali kabisa hata siku na moja. Ndio maana DIAMOND akaona yeye ndo anafaa kuwa Video King, maana angeingia mwingine hapo basi ingekuwa mambo ndivyo sivyo. Sasa katika watu ambao wana kazi ni makameramani pamoja na madirector. Sasa hapo wanaona kabisa DIAMOND anachokifanya, lakini wao wamesikilizia tu, wamevumilia maumivu, yani liwalo na liwe litakalowakuta sio shida zao. Mimi kiukweli kuna kazi zingine siwezi kuzifanya, bora tu nibaki hivi hivi, bora nibaki hivi hivi, ila kuna kazi zingine siwezi kuzifanya. Huyu ni shabiki anakwambia mavideo director, lakini pia makameramani wana kazi kweli kweli, kwa sababu jinsi DIAMOND anavyowafanyia, lakini mwanamke unakuta wewe mwenyewe unampenda, unamtamani kuwa naye, lakini ndio hivyo sasa, yupo na bosi wako, unafanyaje? Kwa mfano inabidi uchill au uvunge tu kama vile haujui chochote kinachoendelea. Ndio hivyo, inabidi ufanye hivyo. Sasa utafanyaje? Utalazimisha awe pisi yako. Sasa mbona ZUCHU kama vile anafaidi sana jamani. Sasa kama du wanafanya yote hayo, mimi huku nipo hoi kabisa. Natamani na mimi nifanyiwe. Wanafanya wao lakini mimi huku nipo hoi kabisa. Anakwambia wanafanya wao lakini yeye kule aliko yuko hoi tabani, yuko hoi bintaban, yuko hoi kweli kweli. Manake amezidiwa na yeye. Sasa kwamba ZUCHU nakuita mara tatu binti yangu. Haya mavideo yote ambayo unayafanya ndio atakuja kukuliza baadaye, utalia kama mbwa koko. Nikwambie tu kweli, hali yako itakuja kuwa mbaya zaidi. One day utakuja kujuta kwa nini ulikuwa na huyu mwanaume. Unasema kanajifanya kako na aibu mbele ya Mondi na kwa sababu kuna kamera, lakini kakiwa wakiwa wawili basi aibu kanazitupilia mbali, kanaanza mizagamuo kwenda mbele. Wasema kwamba kameramani anatuziba jamani, hatuoni vizuri. Wasema kwamba nimesikia raha mie jamani huku. Yaani kwa hiyo mnataka kusema Mondi hajaonja papii ya Zuu kweli? Hapana. Atakuwa wanatuzingua tu hawa. Lakini mizagamuo ishafanyika kitambo tena mara nyingi tu. Wasitufanye sisi ni matahira au watoto wadogo. Tunawajua hawa wasanii wetu jinsi walivyo. Ya bwana, hizo ni baadhi ya comment za watu. Na maoni gani? Wewe comment hapo chini stop nayo, lakini kama ni mara yako ya kwanza kutembea channel hii ya 2GETHER Online, basi usisahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata habari zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Kuna baadaye ndapo ja Akibless. Ciao.